Had gone to war.
Abraham alikuwa ameenda kwenye vita.
God gave Abraham victory.
Mungu akampatia Ibrahimu ushindi.
When he came back, Abraham, he gave a tithe to Melchizedek because he was a high priest.
Wakati aliporudi, Ibrahimu akampa fungu kwa Melkizedeki kwa sababu alikuwa kuhani mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot tithe to a lower level.
Huwezi kutoa fungu la kumi kwa mtu aliye kiwango ya chini yako.
You tithe to a higher level.
Unatoa kwa aliye juu yako.
Somebody shout amen.
Tuaseme amina.
Come on, shout amen.
Amen.
You cannot tithe in the TV.
Hauwezi kutoa fungu lako la kumi kwa TV.
I preach in the TV.
Yeye anahubiri kwa TV.
By the way, yesterday we were with Bishop Mwiru.
Jana alikuwa na Bishop Mwiru.
And Mwiru was saying, man, you preach so hard in the TV.
Namwambia Bishop Mwiru, anamwambia unahubiri vizuri sana kwa TV.
You are a good preacher on TV.
Oh, ni mhubiri mzuri kwa TV.
Why are you not coming on TV again?
Kwa nini wewe haukuji tena kwa TV?
I watched you the last sermon.
Nilikuona katika mahubiri yako ya mwisho.
Listen, you cannot tithe on the TV.
Hauwezi kutoa fungu lako la kumi kwa TV.
You cannot tithe on the road.
Hauwezi kutoa fungu lako la kumi barabarani.
You bring your tithe on the altar.
Unaleta sadaka yako hapa, fungu la kumi.
Nobody saying amen.
Hakuna anayesema amina.
Come on, shout a better amen.
Sema amina.
Out of everything that God had given Abraham,
Chochote kile Mungu alimpatia Ibrahimu,
Abraham gave a tithe.
Ibrahimu alitoa fungu la kumi.
And he gave a tithe to Melchizedek.
Na yeye akatoa kwa Melkizedeki.
I ask you today, let us pay our tithe in the right place.
Na wauliza siku ya leo, wacha tulete fungu letu la kumi mahali panapostahili.
If you are with me, shout a better amen.
Amen.
Go with me in the book of Genesis.
Nenda katika kitabu cha Mwanzo,
Genesis 28.
mlango ule wa 28.
Genesis 28,
Mwanzo 28,
verse number 20 to 22.
mlango wa mstari wa 20 na 22.
Are we there?
Tuko hapo?
Genesis 28,
Ya Mwanzo 28, mstari wa 20
verse number 20 to 22.
mpaka 22.
The Bible says, and Jacob vowed a vow,
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
saying, if God will be with me
Mungu ukiwa pamoja nami
and will keep me in this way that I go,
ukanilinda katika njia niiendeayo,
and he will give me bread to eat
na kunipa chakula nile
and raiment to put on, so that I come again to my father's house in peace,
na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu,
and Jehovah will be my God.
ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu.
Then this stone, which I have set up for a pillar,
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo, litakuwa nyumba ya Mungu.
shall be God's house. And all that thou hast given me,
Na katika kila atakacho nipa,
I will surely give the tenth unto thee.
hakika nitakutolea sehemu ya kumi.
Remember, Jacob is running away from his brother Esau
Kumbuka Yakobo anakimbia kutoka kwa ndugu yake Esau
after he had taken the blessings of his brother.
baada ya kuchukua baraka za nduguye.
Now Jacob is making a vow.
Sasa Yakobo anafanya nadhiri, Baba,
Father, if you will give me bread to eat,
ukinipa mkate nile,
if you will give me cloth to wear, when I go and I come back in peace, everything you have given me, I will give a tenth to you.
ukinipa mavazi nivae, wakati nitakapoenda na nirudi kwa amani, chochote utakachonipa, oh, nitatoa fungu la kumi kwako.
There are so many things that God has given us,
Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupatia,
and many of us have forgotten to tithe to God.
na wengi wetu wamesahau kutoa fungu la kumi kwa Mungu.
Come on, somebody.
Haya, mtu hapa
Come on, somebody. You have good clothes.
una mavazi mazuri, una afya nzuri, unatazamika vizuri,
You have good health. You look nice. But when it comes to tithing,
lakini inapokuja kwa fungu la kumi,
many of you are not tithers.
wengi wenu hampo.
You are not.
Hampo.
And you want God to bless you.
Na unataka Mungu akubariki.
Jacob is saying, God, when I go, you give me bread to eat, and you give me clothes to wear.
Yakobo anasema, Mungu, nikienda unipe mkate nikule, na unipe mavazi nivae.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everything you would have given me, I will give you a tenth.
Chochote kile umenipa, nitatoa fungu la kumi.
How many things has God given you?
Ni vitu vingapi Mungu amekupatia?
And what tithe have you given to him?
Na ni fungu la kumi ngapi umemtolea Mungu?